Yo yo, ni aje jeshi yangu? Leo mazee, leo. Hebu kwanza nitulie hapa hivi. Nature iko fiti. Nature iko BA mazee, manyonde hapo hivyo ni aje? Big up mazee kila msee hapo hivyo mzee uko locked hapo. Si ndio? Iko fiti tena sana. Leo tunabonga kuhusu nature ya Most High. Tukicheki cheki cheki hapo hivyo mazee kuko fiti green nature ni aje? And pia tuna appreciate Most High mazee kutupatia blessing ya mrain hapo hivyo, si ndio? But the meantime, mimi nataka mayouth man tubonge kuhusu nature. Nature ni bigi, nature kwenye media yako unafaa ku nature ni bigi buda. Ukiambiwa preserve the nature of this country ina mean nini to you? Unajua? Unajua? Tupande miti mzee, tuget hiyo mrain, unajua? But mimi huanda sana kwanza my youth nowadays. Unajua? Rada ni gani? Tuko na hizi miti na hizi miti ni dawa. Hebu kama na mseme eti mimi ni mganga leo juu nabonga kuhusu miti ni shamba. Hii mti ni mti moja so special. Nataka tunabonga kuhusu hii mti. Unajua? Na pia hapa hivi kwa mkono zangu mazee na sanifu vitu moja so fresh. Tutakuwa pia tunabonga kuhusu hizi miti na pia zimepandwa hapa na hapa hivi down, ukicheki hapa hivi mazee, hizi zote ni ma medicine na ni African medicine, but unapata walami ndo anatumia hizi vitu. Hebu kama nikuchekie, mimi nashindwa ni aje rosemary. Rosemary ni plant moja fiti kwanza kwa brain ya youth man. Wewe kaa youth man, but last kutumia hii ama wewe ushaitumia hii samu, ushaitumia hii samu. Unajua rosemary ni kitu pia ina open your brain, opening up your mind. Unaweka tu kwa ngiai na kuko fiti. Hizi ni medicine mzee, African medicine, but unapata walami ndio wanatumia. Hii mti inaitwa moringa, moringa tree. Moringa tree hii ni mti nimechanuliwa mazee kwa mapatients wako cancer hivi, unajua kuna mapatients wako tutakuwa na bongana specialist mjamo hapa atakuwa anakupeleka na rada zaidi, but in the meantime nilikuwa nasema ni aje, si kama youth man wa Kenya, it's higher time tupande miti mzee, unajua tupande miti so that mazee pia tuget hizo blessings za mvua, unajua nature, to preserve nature yetu mzee, tusidestroy our nature. Acha tucheck hiyo specialist. Nadai leo tubonge kuhusu hiyo story ya moringa tree na nimekupeleka na rada, hii ndio moringa tree. Mimi najua hata hapo Moshadha kwenyu kuna mti kaa hii, lakini unaga rada unaona ni maua, but mazee hawa wasee wanatoka Mayolo kuja kutafuta tree kaa hii. Enda super ulize moringa ni how much. Wacha tubonge na huyu specialist alafu tubonge na rada. Kama tu hivi vizuri. Tuko hapa hivi Kivuli Center. Hii ni center ya watoi pia mzee. Children's Home kucheki pale hapo hivyo ni Children's Home. So tukiingia hapo hivi tunaingia kwa ofisi cheki specialist wetu tunaye. Hapa ni Kivuli Dispensary chini ya maji. Unajua si tubongagi sana. Huku ni patient silent. Yeah. Buda.
Fiti fiti kabisa.
Kwa fiti. Aha.
Yeah.
Huyu ni mori wetu pia. Kiasi na ndio nataka kupeleke na rada kiasi. Unajua kuna vitu zingine lazima utafute CS. Unajua life ni depending on each other. You belong to each other. Ile place wewe pia unataka usaidizi na get. Naje?
Fiti sana.
Gotea bro, gotea jeshi hapo.
Nadhani wako fiti kaa vile mi nasikia.
Niambie unaitwa nani buda?
Naitwa Wilson, mi ni nutritionist. Yeah.
So leo tulikuwa tunabonga kuhusu natural trees na pia kupreserve nature yetu. Na kama specialist kuna vitu kama rosemary zenye walami wanatoka majuu na kuja huku unajua, but sisi vitu kama hizi tuna assume kuna mti inaitwa moringa, sijui kama ushaiget moringa.
Okay. Yeah. Yeah, moringa nimeiget hata
By the way inasaidiaga nini kama specialist labda?
Okay, moringa ni mti like it's a very special tree since iko na among all the herbs. Hiyo ndio utapata ile mti yenye iko na hizo madini zake za ndani zenye iko nazo, iko na kadhaa, iko na amino acids. Amino acids ni building block za protein. So kumaanisha hiyo mti ni kama bado iko na protein, iko na starch, hiyo ni carbohydrates, na pia iko na vitu zingine kama let's say kama fiber, na pia iko na at least energy. Hiyo energy yenye na hiyo mti yenye like ukikula hizo leaves. Hizo leaves either unaweza pika kwa mboga au bado unaweza siaga. Hiyo ukishasiaga unaweza kuwa unaweza weka kwa chai, unaweza weka kwa mboga, na pia hizo leaves before hata kabla hujasiaga Unaweza changanyisha kwa mboga. Kwa ile yenye maybe inaweza kuwa sababu watu wataiona hapo, watajua kama ni mboga. Hebu enda siku moja upike tu cabbage, alafu hizo leaves uzitoe mzuri, uzioshe, alafu uziweke hapo, itakuwa inakuwa fiti sana. So the benefits za moringa, benefits, health benefits. Kitu ya kwanza iko na kitu inajiita antioxidants. Antioxidants hizo zina help ku build immunity ya msee. So utapata like ukikaa ukizoea kuikula kila siku, inamaanisha wewe na mavitu kama pia mahoma na manini ni almost same na hizo kama concoction. So itakusaidia hapo, inakupatia energy. Kwa watu wenye wako na pressure ama diabetes, inasaidia kulower the blood sugars na pia inasaidia kulower blood pressure kwa wale wenye wako na pressure. Yeah, so vitu kama hizo.
Okay. Oza, iko fiti mazee. Hiyo ndo rada na hiyo ndo form kama youth man, unajua. Na wacha tumadie hapo kwa leo, but bado tutakuwa tunapitia miti zingine most one by one. Leo tumekuwa tukibonga kuhusu moringa na pia tumebonga kuhusu ka rosemary. Hata kuna vile kananishika hapa hivi, unajua kuna kasali hapa, unajua rosemary ni kitu unaweza tafuna tu, unajua better your brains pia unakuwa uko rada hapo. So next episode tutakuwa tunabonga kuhusu mti fulani, na labda pia wewe uko pale mtaani mzee, unataka kutupeleka na rada, kuna mti labda hatuna rada yake. Tuchapie ni mti gani ungependa mbogi ijue na bado ni medicine na tunaweza preserve kama mayouth wetu wa mtaani. Big up, usisahau maze kusubscribe.